Mwezi Julai 2019 mpaka Septemba 2019 iliendelea na majukumu yake ambayo ni kuelimisha umma. Lengo ni kuwawezesha umma kujua wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikisha makundi mbalimbali ya kijamii ili kuhakikisha kuwa jamii inatambua madhara ya rushwa kwa ujumla wake na umuhimu wao katika kushirikiana na serikali katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa nchini. Elimu hiyo ili wananchi waweze kutambua kuwa na uelewa pamoja katika kuzuia na kupambana na rushwa na kusaidia kujiepusha na vitendo vya rushwa kipindi hiki pia tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kuhakikisha kuwa wanachagua viongozi waadilifu na wachapakazi watakaowaletea maendeleo katika maeneo yao. Pia tumejipanga kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wale wote watakaokutwa na rushwa, tuhuma za rushwa katika kipindi hicho cha miezi 3, pamoja na kufanya utafiti na udhibiti kwa kukagua miradi na kufuatilia miradi ambayo ya maendeleo ambayo itatekelezwa kwa kipindi hicho na ile ambayo inaendelea, ili kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinatumika kama ilivyokusudiwa na miradi inatekelezwa kwa ubora pia uliokusudiwa. Pia ilipokea jumla ya taarifa 113 za tuhuma za rushwa na makosa mengine yasiyohusu rushwa, ambapo ni kwa halmashauri, sekta za binafsi, polisi, mahakama, mashirika ya umma, idara ya ardhi, vyama vya ushirika, idara ya afya, maliasili na serikali za mitaa. Kati ya taarifa hizo, taarifa 31 hazikuhusu rushwa, ambapo wahusika waliweza kusaidiwa kulingana na malalamiko waliyowasilisha.